Afisa wa nne amefariki akifikishwa tu hivi hospitali ya rufaa ya Marsabit kabla ya kuingizwa chumba cha kupokea matibabu naye akafariki. Ni ajali ambayo imetokea muda si mrefu uliopita. Taarifa kutoka sehemu zile za Karare zinasema gari hilo aina ya Land Cruiser ambalo lilikuwa na maafisa wengi tu wa KDF, idadi kamili bado haijajulikana, iligonga ng'ombe na kupelekea ajali hiyo na ikabingiria mara kadhaa na kupelekea vifo vya maafisa hao wanne, watatu papo hapo, wanne amefariki akipokea matibabu hospitali ya rufaa ya Marsabit. Kama nilivyokueleza Anko B, nimeingia chumba cha wagonjwa. Maafisa hao wa KDF wanapokea matibabu, wapo wanaofungwa bandeji kichwani, wapo waliolazwa chumba kile cha upasuaji. Kuna afisa mmoja wa KDF ambaye mpaka sasa hivi hali yake si nzuri sana, lakini madaktari wanafanya kila juhudi kuweza kuona kwamba wanaokoa maisha yake. Mpaka sasa hivi Anko B bado haijabainika, imekuwa vigumu sana hata kuweza kuzungumza na baadhi ya maafisa hao wakuu wa KDF, maanake tayari kuna maafisa wakuu wa KDF katika jambo hili la Marsabit na maafisa usalama ngazi ya juu wamefika hospitalini hapa, hawasemi chochote kuhusiana na ajali yenyewe. Nimejaribu kutaka kuzungumza na wao, wameniambia hawawezi wakasema saizi, lakini pembeni pembeni tu nimezungumza na afisa mmoja wa KDF ambaye ameniambia gari kwamba lilipoteza mwelekeo baada ya kugonga ng'ombe na ndo ajali hiyo ikaweza kutokea. Walikuwa ni maafisa zaidi ya 10 alivyonieleza afisa huyo. Hakuwa anajua idadi kamili ya maafisa ambao walikuwa ndani ya gari hiyo aina ya Land Cruiser. Mara nyingi wakiketi ndani ya gari hiyo maafisa wa KDF huwa wanasema wanaangaliana. Ni gari ambalo wakiketi ndani wanaangaliana, na lilipoteza mwelekeo baada ya kugonga ng'ombe, ndio taarifa kutoka pale Karare zinasema, na kupelekea ajali hiyo. Siwezi kusema ni wangapi Anko B ambao walikuwa ndani ya gari hilo, lakini ni zaidi ya maafisa 10 kulingana na vile afisa huyo alikuwa akizungumza nami, na hakusema zaidi, maanake naye pia alikuwa ametoka tu kidogo kutoka chumba cha wagonjwa akiwa amefungwa bandeji mkononi, kichwani. Niliweza kusema naye kidogo tu, lakini hatukusema sana. Lakini ni ajali ambayo imetokea. Maafisa ambao walijeruhiwa wanapokea matibabu hospitali ya rufaa ya Marsabit. Zipo taarifa kwamba iwapo kuna yeyote ambaye atahitaji mahitaji spesheli kabisa, basi atarushwa kwa ndege ima Nairobi ili aweze kupokea matibabu zaidi. Lakini kuna afisa mmoja ambaye alijeruhiwa vibaya sana na yuko kwenye chumba kile cha upasuaji, anashughulikiwa na maafisa ama na maafisa wa afya, madaktari hospitali hii ya Marsabit. Dereva anasema aliona ng'ombe wakiwa mbele, alafu akataka kujaribu kukwepa wale ng'ombe. Gari lilikuwa kwa kasi sana, ndio likapoteza mwelekeo na likabingiria mara nyingi tu na kupelekea vifo vya hao wanajeshi watatu katika eneo la tukio la ajali pale Karare, na mmoja amefariki akipokea matibabu hapo hospitali ya rufaa ya Marsabit. Taarifa zinasema idadi ya wanajeshi ambao walikuwa ndani ya gari hilo Anko B ni zaidi ya maafisa 10. Ulikuwa umeuliza swali kuhusu maafisa ambao wamepokea matibabu hapa. Waliopokea matibabu, nimezungumza na mamlaka ya hospitali ya rufaa ya Marsabit, wanasema zaidi ya maafisa 6 wametibiwa. Maafisa 6 wa KDF wametibiwa na 4 ndio wamefariki. Mmoja alifariki akifika hospitalini kwa ajili ya kupokea matibabu na watatu walifariki katika eneo la ajali. Kwa hiyo gari hilo lilikuwa na zaidi ya maafisa 10 wa KDF na lilikuwa linakuja upande huu wa Marsabit. Mpango unawekwa Anko B na jeshi la Kenya KDF kuweza kuwarusha kwa ndege wale manusura wa hii ajali ambao wanaendelea kupokea matibabu. Mpango unawekwa pembeni pembeni tu. Nimewasikia maafisa wa KWS wakizungumza na mamlaka ya hospitali kwamba mpango unawekwa ili kuweza kuona kwamba waliojeruhiwa wanasafirishwa kwa ndege hadi Nairobi ili wapokee matibabu zaidi. Huo ndo mpango ambao upo, na kwa umbali naona maafisa wa KDF wamesimama wanazungumza, wanaweza kujadiliana. Kwa hiyo nadhani muda wote tokea sasa hivi helikopta itakuwa inafika hapo hospitali ya rufaa ya Marsabit ama sehemu iliyoko karibu, nafikiri kambi ya polisi hapa chini na nafasi nzuri ya uwanja wa ndege, alafu wakimbizwa Nairobi kwa ajili ya matibabu. Ndio mpango ambao unawekwa na KDF na hospitali ya rufaa ya Marsabit kuweza kuwarusha kwa ndege ili waweze kupokea matibabu zaidi Nairobi. Lakini kikubwa ni kwamba pia nimezungumza na afisa mkuu wa hospitali hii ya rufaa ya Marsabit, anasema walifanya kila juhudi, na ni kweli wamefanya kila juhudi kuweza kuona kwamba wale wengine ambao wamejeruhiwa maisha yao yanaokolewa, wanapata huduma ya kwanza, hali yao inajaribu kuwa nzuri, alafu ndio kwa maana hiyo basi watasafirishwa kwa ajili ya matibabu zaidi, labda Nairobi ama sehemu nyingine ambako KDF itakuwa inawapeleka wanajeshi hao ambao wamejeruhiwa katika ajali hii ambayo imetokea muda si mrefu uliopita. Nimezungumza na watu walioko sehemu zile za Karare, wananiambia mpaka sasa sehemu hiyo maafisa wa KDF wamezingira sehemu hiyo, wananchi wako mbali sana na sehemu ya ajali, hawajaruhusiwa kusonga karibu na eneo la tukio.
Lakini ni kwamba kidogo shughuli za uchukuzi zinatatizika barabara hiyo ya Marsabit ya kutoka Moyale Marsabit kuelekea mpaka Isiolo, kituo kile cha kibiashara cha Karare. Lakini maafisa wa polisi pia trafiki naambiwa wako pale ili kuweza kusaidia magari kupita na shughuli kufanyika. Lakini wananchi wa eneo hilo ambao walikuwa wamekimbia katika eneo la tukio labda kujaribu kuokoa maisha ya watu wawili watatu wale wanajeshi, wamesukumwa mbali sana, na kwa maana hiyo kidogo uchukuzi katika barabara hiyo unatatizika, lakini maafisa wa trafiki wapo na wanashika doria na kuhakikisha kwamba magari yanasonga vizuri kwenye barabara hiyo, barabara kuu hii ya Moyale Marsabit kuelekea mpaka Isiolo. Ankobi,
Kwa hivyo kwa sasa waliofariki ni maafisa wanne.
waliofariki ni maafisa wanne, watatu walifariki eneo la tukio, alafu mmoja amefariki akifika tu hospitalini hapa kupokea matibabu. Alikuwa amevuja damu nyingi, alikuwa ameumia kichwa sana, alafu damu zilikuwa zinamtoka sana, wanasema madaktari, na alipoteza maisha baada ya kuvuja damu nyingi sana kufuatia ajali hiyo. Majeruhi wana majeraha ya kichwa, majeraha ya miguu. Nyingi ya majeraha ambayo nimeona ni ya kifua, kichwa na miguu sawa na mikono, na wanazidi kupokea matibabu hapa hospitali ya rufaa ya Marsabit. Ndio. Ndio, nitapiga kambi hapa ili kuweza kumjuza msikilizaji kupitia Biftu Radio nini kinafanyika baada ya ajali hiyo ambayo imetokea muda si mrefu uliopita na kupelekea vifo vya wanajeshi wanne wa jeshi la Kenya KDF. Asante Yakobi.
Shukran, shukran.